Asante sana rafiki wa Kijumbe Brand TV. Unaweza ukasubscribe chaneli yetu ya Kijumbe Brand TV kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe ukipata notification za mikasa na simulizi episode zote tunazokuwekea hapa, basi wewe utakuwa unapata kupitia simu yako. Lakini usisahau kucomment na kushare kwenye magrupu kwa watu ambao wangetamani kufuatilia mkasa episode hadi episode nyingine. Hii ni Kijumbe Brand TV. Subscribe, lakini pia share na kucomment. Leo ni siku ya Jumatatu. Karibu sana katika darasa kubwa, darasa ambalo linakufanya ujue mengi yanayoendelea katika maisha ya ndugu zetu wanayoyapitia. Mimi ni yule nahodha wako, naitwa Kijumbe Brand na hii ni Radio Kili FM 87.5. Lakini pia tuko na wahisani wetu wakubwa kabisa ambao ni Kili Light, Kilimanjaro Light. Hii ni bia pendwa kabisa. Lakini nikukumbushe tu sasa hivi bia hii unaipata popote pale ambapo wewe upo, ili ukamilishe bata liweze kuendelea. Hakikisha kabisa mkononi mwako unapojiandaa kusikiliza simulizi, basi unayo Kili Light. Zipo sifa nyingi za kukwambia unywe Kili Light. Kwanza ndio bia mpya, na Kili Light ina muonekano wake wa kitofauti na bia nyingine yote. Muonekano wake, chupa yake ni chupa ambayo ina muonekano ambao unaifanya kuona bia yako inaonekana vizuri kabisa, lakini pia chupa yake ina muonekano mzuri, lakini vile vile haina sukari, lakini pia yenyewe alafu ni nzuri zaidi. Na 9 10 unaipata bia hii na marafiki zako, inakufanya uendelee kupata zaidi ya moja na bata liweze kuendelea. Hakikisha kabisa unapata Kili Light popote pale ulipo, bata liendelee na Kilimanjaro Light. Tunakwambia kunywa kistaarabu, haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Tunaendelea na safari ya dada yetu anaitwa Shani. Ni mkasa ambao kidogo umechukua nafasi kubwa na umebeba mafundisho makubwa. Nilikuahidi tangu tunaanza safari ya Shani nikakwambia katika mikasa ambayo unatakiwa ukae taratibu uweze kuuelewa, kufuatilia, lazima utulie kwa sababu ukipitwa hata kidogo tu utakuwa umeachwa. Kwa hiyo nikukaribishe leo tupate nafasi ya kuendelea. Tunayo mengi ambayo Shani ametueleza. Siku ya Ijumaa tulikwama pale ambapo Shani alitueleza baada ya kupokea simu, lakini ni kutokana na wasiwasi mkubwa aliokuwa nao akiwa anazungumza na rafiki yake. Baada ya hapo basi simu yake ikaita, akapokea simu, akasikia ni William amemwambia kwamba yupo sehemu wanatakiwa kuonana. Anasema taarifa hizi mimi Shani nimezipokea vizuri. Unajua si mimi tu, hii ni mtu yoyote huwa anaipokea. Yaani kwa mfano una jambo ambalo ulikuwa unasubiri. Kwa mfano umeenda kuomba kazi sehemu, alafu ukapigiwa simu kwamba sasa ndo unatafutwa, unahitajika kazini. Huwa kunakuwa na ile furaha ya awali. Unakuta unafurahi kweli kupata hizo taarifa. Kwangu mimi niliona ni majibu kwa muda mrefu, baada ya mapambano mengi, kutumia dawa na nini. Kwa hiyo nimeona ni zile dawa zimefanya kazi. Na hata rafiki yangu aliniambia changamka, aliniambia nijiandae vizuri, nijiweke sop sop, nijiweke vizuri smart. Nenda kuonana na mtu ninayempenda sana. Ndiyo, hii siku nikajiandaa vizuri katika eneo ambalo William aliniambia tukutane hapo, tuonane hapo. Basi mimi nikawa nimeshapaelewa. Na kweli sikutumia muda mrefu kujiandaa. Ingawa nilijiandaa vizuri. Nilijiandaa vizuri kabambe, yani nilitoka kabambe. Nikatoka hapo basi nikaenda kujiandaa na marashi kama rafiki yangu alivyoniambia nipake ninukie na nini. Safari ikaanza. Kweli nikafika eneo ambalo kaka William aliniambia nimkute hapo. Tulifikia ni sehemu ya kama vile ni sehemu ya kama tuite bar, lakini ina sehemu hapa, sehemu tulivu tu ambayo watu mnaweza mkakaa mkaongea. Basi tukakaa hapo tukazungumza. Kaka William akaniambia unakunywa nini?
Mimi hapa ninafurahi, nikasema Mungu wangu, hili swali sikuwahi kuulizwa. Nikawa nakunywa, nikataja kinywaji, nikaletewa. Naye kaka William naye akaagiza chochote, tukala na tukanywa. Baada hapo akaniambia, unajua Shani, nina tamani tuzungumze kitu. Nikamwambia hakuna shida, niambie. Akasema lakini sidhani kama hapa ni sehemu nzuri ama sehemu sahihi zaidi. Mimi nimechukua room. Akaniambia amechukua room, hivyo sasa tutoke hapa tuelekee katika hiyo room, ni hapa hapa, lakini sasa tuchukue funguo pale ndio tuende sasa. Kwa hiyo tukaenda hiyo room ambayo amesema yameandaa. Tukaingia mpaka ndani. Akaniambia keti, mimi nikaketi. Akafunga mlango. Jana kufunga mlango tukakaa tunatazamana. Sasa mimi tumeshaingia room, nategemea sasa nisikie akiniambia chochote. Huwezi amini nilichokiona mimi au kilichotokea. Kaka William alikuwa ananitazama tu. Nikamwambia niambie. Yaani unajua kuna vitu mimi nategemea nivisikie hapa, lakini naona yeye ananitazama tu, ananiangalia tu. Sasa mimi nikawa sasa mpaka naogopa. Nikamwambia mbona unaniangalia hivyo mpaka naogopa sasa? Kaka Willy akawa zungumzi kitu. Nilipomtazama katika macho yake, jamani, mtu anabadilika, yani amebadilika. Unajua kuna hilo, namtazama mtu macho ni mekundu, yani macho ni mekundu. Kuna wekundu katika macho ambao unaweza ukautazama kama vile ni mtu anaumwa jicho au ni kitu gani, au kama vile kuna kitu kimemuumiza kwenye macho. Lakini yote mawili, macho ya kaka Willy yalikuwa mekundu yote mawili, yani ni mekundu kabisa. Mimi nikashtuka, nikasema ni nini hiki? Alafu akawa zungumzi kitu, yani ananitazama tu, yani ni kama vile mtu mwenye hasira. Nikamwambia kaka Willy, mbona ongei? Mbona unaniangalia tu? Au nimekukwaza? Au unaogopa? Au unanionea aibu? Nikasema mbona amekuwa kitu cha ajabu jamani? Amekueje? Yaani kuna vitu nategemea nivipate, lakini ndo hivyo. Huwezi amini. Dakika za kuhesabu. Yaani dakika za kuhesabu, kaka Willy alinirukia. Sasa kukawa na ile vuta ni kuvute, yani anataka kuniingilia kwa nguvu. Yani nikashangaa. Mimi nashangaa sasa katika harakati, unajua hapa siwezi kupiga kelele, ni harakati za kujitetea. Akawa ananichania nguo. Sasa tunapambana. Nikasema mbona aniambii kwa utaratibu? Nikamwambia kaka Willy, mbona usiniambie kwa utaratibu? Mbona unanifanyia vurugu? Azungumzi, ana hasira. Likawa varangati kubwa, yani vurugu humu chumbani. Sasa mimi nikawa nataka nipige kelele za kuomba msaada, kwa sababu hii kitu sidhani kama ni kitu cha kawaida. Tumeingia wote tukiwa tuko sawa, lakini dakika zimepita nikaona hayupo tena, hayupo normal, yani hayupo katika hali yake ya kawaida. Lakini wakati nataka nipige kelele nikakumbuka hichi ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakitafuta, lakini kimekuja katika mfumo ambao sikuutaka. Ndiyo nilikuwa nataka kaka Willy anipende, tuwe wapenzi, tuwe pamoja, lakini si kwa hii nguvu inayotumika. Yaani imekuja kwa mfumo ambao mimi sikutaka, ingawa ndio kitu ambacho nilikuwa nakitaka, lakini mbona kimekuja hivi? Sasa ile nazungumza, ile najitetea. Kaka Willy akawa ananichania nguo, vurugu zikawa kubwa. Mwisho nikasema ngoja nitulie. Unajua mwanaume ni mwanaume siku zote, na kama hiki chumba tuko wawili na mimi ni binti tena ni mdogo kwa kaka Willy tena. Kwa hiyo nikawa sina uwezo wa kuendelea kupambana naye, hali ya kuwa ni kitu ambacho mimi pia nilikuwa nakihitaji, lakini sasa kimekuja katika mfumo ambao sio mfumo mzuri. Vurugu zikawa kubwa. Mwisho nikatulia, Nione ni nini ambacho atakifanya. Huwezi amini, Kaka Willy alitimiza dhamira yake. Alitimiza dhamira yake. Kila ambacho alikuwa amekikusudia basi akatimiza. Lakini shida haikuwa hiyo. Shida baada ya kumaliza, unajua baada ya kumaliza hili jambo au baada ya kumaliza hili tendo, basi mimi nikawa nipo tu hapa nimetulia. Sasa ninamtazama nikaona kama vile Kaka Willy ameweka mkono wake, yani ameweka mkono kwa nguvu chini, yani kama vile ni mtu ambaye ameanguka kutoka kwenye kitanda mpaka chini. Sasa hichi kitendo mimi nikajua labda ni mtu labda ametoka kitandani anaenda huku chini. Sasa alivyoanguka hapa chini, mimi nikamfuata. Huwezi amini, nikiwa wakati nimemfuata sasa namgeuza, namwambia una shida gani? Naona Kaka Willy kama vile azungumzi kitu tena, alafu ni kama vile kitu kinaenda chenyewe, yani ni kama vile amepoteza fahamu. Yani kama vile ni mtu ambaye amepoteza fahamu. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani hazungumzi kitu na ni mtu ambaye amejitupa, yani amekuwa kama vile ni mtu wa kumsogeza tu. Nilishtuka. Nikasema ni nini hiki? Ni kwamba amezimia au ni kitu gani? Katika siku zote ambazo nipo na Kaka Willy sikuwahi kusikia na kitu kinachoitwa labda kifafa au ana ugonjwa wowote unaofanania na hali kama hii. Lakini kwa nini tupate tukiwa faraga, tukiwa katika hali kama hii? Mimi nilishtuka, niliogopa, nikasema Mungu wangu, au kuna kitu nimekosea, au nimekosea masharti, kuna nini nimekosea? Nikasema kaka wa watu, kaka wa mtu, yani azungumzi kitu. Nikaanza kumpiga piga, Kaka Willy, Kaka Willy amka, Kaka Willy amka. Kaka Willy naona amekata moto, yani sisikii akiongea. Ni mtu ambaye unamgusa anasogea tu. Mimi nilishtuka. Nilishtuka nikaanza kupata heka heka hapa ndani. Nikasema nifanye nini? Nifanye kitu gani? Mbona hali ya ghafla sana? Ni kitu gani kimetokea? Ni nini ambacho nimekosea? Unajua ni kitu ambacho mimi kimeniogopesha. Yaani nimeshtuka kweli. Nikawa naangalia mapigo ya moyo, naona pia hamna kitu. Hapo ndipo ambapo mimi nimeshtuka. Asikwambie mtu hii kitu kikutokea, hii kitu ni mbaya sana. Kitu hii ni mbaya sana. Haya anatueleza dada anaitwa Shani katika safari ya maisha yake. Tuzidi kumsikiliza Shani. Shani anasema muda unaposogea nilizidi kuchanganyikiwa. Nikasema kuna kitu nimekikosea, kuna masharti nimeyakosea. Kaka Willy nimeona kabisa amezima, yani amezima. Nazungumza kama kuna binti anayenisikiliza au kuna mtu yeyote anayenisikiliza, usiombe hali hii kukuta. Hali ni hali mbaya, kwa sababu unakuta umechukua room na mtu alafu mpo ndani, ghafla mtu anapoteza maisha au anazima tu na haujui, utahisi kuchanganyikiwa. Mimi nilihisi kuchanganyikiwa, sijui nifanyeje. Ndipo nikaamua nimpigie rafiki yangu simu, kwa sababu nikasema nikipiga kelele hapa nitapiga kelele za kuomba msaada, alafu nini kitakachoendelea? Sijui huyu mtu ni mzima, sijui mtu amekufa, mimi sijui, sijui kabisa. Nimechanganyikiwa. Nikampigia simu rafiki yangu, nikamwambia shoga yangu, kuna jambo limenitokea, yaani kuna kitu kimenitokea cha ajabu. Akaniambia ni nini tena, imekuweje? Nikamwambia wewe acha tu, tumefika huku nakwambia nikueleze tu ukweli, hivi ninavyoongea na wewe sasa hivi simuelewi William. Akaniambia umuelewi kwa nini? Nikamwambia simuelewi kwa sababu haongei, amezima tu. Shogangu akaniambia we. Nikamwambia ndio, tunafanyaje? Sijui tumpeleke hospitali, njoo.
Akaniambia, Shani, kuna kitu umekosea. Shani, umekosea masharti, kuna kitu umekosea. Nikamwambia mimi sijakosea kitu kabisa. Mimi nakumbuka zile dawa nimemwekea vizuri, nilitumia dawa vizuri, na mbona kila ambacho bibi alituelekeza nimekifanya. Kitu gani nimekosea? Mimi sijakosea. Akaniambia, Shani, usibishe, kuna kitu umekosea, haiwagi hivyo. Mpaka hali imekuwa hivyo, huoni kama kuna kitu umekosea? Sasa subiri, nakuja hapo sasa hivi. Nikamwambia rafiki yangu njoo. Wakati wa machozi mimi yananimiminika. Unajua nitaeleza nini? Nitafanya nini? Mimi leo nitafanya nini? Nimechanganyikiwa. Tupo wawili. Wakati rafiki yangu ameniambia anakuja, ndipo nikaanza kumstiri. Sasa unajua, kwa sababu tulikuwa watupu, nikaanza kumstiri huyu mwenzangu William, na mimi nikaanza kujiweka sawa, kwa sababu sasa hii hali imeshatutokea. Ndipo rafiki yangu kule kupoteza muda akaja. Akaniambia, Shani, una matatizo gani? Kuna kitu umekosea, haiwagi hivi, niulize mimi sasa. Mimi nikawa ninambishia, nikamwambia ni kweli kabisa, na mimi nikijiangalia sikuwahi kukosea masharti yoyote. Akaniambia, Shani, unapoweka dawa hakuna mtu aliyekuona, hata wadogo zako? Nikamwambia hakuna aliyeniona tena, mimi nilikuwa nafanya wakati watoto hata hawapo. Unaponiambia nimekosea, nimekosea nini? Nimekosea nini? Kwa nini unanilaumu nimekosea? Rafiki yangu akaniambia hiki kitu hakiwezi kuwa hivi tu. Hakiwezi kuwa hivi. Mimi natumia mara nyingi hivi vitu. Mbona haya mambo hajawahi kunikuta yaliyokukuta wewe? Sijui, labda sijui kwako iko vipi, lakini mimi hajawahi kunikuta. Sasa tusipoteze muda. Inabidi mtu tumpeleke kule kule kwa bibi. Nikamwambia hapana, tumpeleke hospitali, hali yake ni mbaya, tujui ni mzima au amekufa. Rafiki yangu akaniambia hichi kitu sio cha hospitali, kwa sababu tulikianza kule kwa bibi, na kwa sababu wewe ndio unajua ukweli na mimi ndio najua ukweli, hospitali unaenda kumpeleka kufanyaje? Haya, atafika hospitali utaambiwa na nini? Na wakati tunajua kabisa huyu mtu mpaka hapa alipofika ni tuna mchongo tumecheza mimi na wewe. Unampeleka hospitalini mtu akiwa na hali hii? Hebu acha ujinga. Nikamwambia sawa. La pili, tunampitishaje hapo nje? Hapo reception itakuweje? Unajua tunaweza tukafungwa. Rafiki yangu akaniambia niachie mimi. Niachie mimi, wewe umeshachanganikiwa, niachie mimi. Hebu funga mlango, nakuja. Rafiki yangu akatoka. Akaenda sijui kufanya vitu gani huko hapo mapokezi sijui nini na nini. Akaniambia nishakamilisha kila kitu. Alivyorudi akaniambia haya, tumbebe, gari iko hapo nje. Nimeshaita taxi. Nikaambia hapo reception, akaniambia nisikilize mimi. Mshike huko tumfanye kama vile tunamweka mkono bega hili na bega hili. Tukaanza kumburuta mimi na rafiki yangu, katikati tumemweka William. William yani ni tuseme amezima. Lugha rahisi nizungumze ni kwamba amezima, kwa sababu sisikii mapigo ya moyo. Vile vile sisikii chochote. Nimechanganikiwa. Nimechanganikiwa, nikasema leo akiamka sio mimi tena, sitaki. Rafiki yangu kaniambia wewe ni mwoga sana. Wakati tunazungumza haya, tupo kwenye gari safari tunaelekea kwa bibi. Tukaelekea kwa bibi. Tupo kwenye gari, mimi sijui chochote, nimembeba mtu mzima au si mzima. Lakini nikasema nakushukuru Mungu nimetoka hapa. Tumetoka hapa. Sijui tungemtoaje huyu mtu. Tumetoka hapa. Ndipo tukafika mpaka kwa bibi. Tulipofika kwa bibi, bibi alipotutazama tu, bibi akasema, Shani umekosea. Na sijui kwa nini watu kama nyinyi mnapenda kukosea masharti. Mwenzako yuko vizuri mpaka leo, wewe kuna kitu umekosea. Nikamwambia bibi, nikuombe kitu. Bibi, naomba sana msaidie William amke. Hicho ndo ninachoomba. Kama nimekosea, kama sijakosea, hiko sio cha umuhimu kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi ni Willy aamke. Bibi akasema huyu ni mzima. Nikamwambia bibi basi aamke, aamke. Nimechanganikiwa, yani macho yangu yametawaliwa na machozi na majuto. Nikamwambia bibi mimi sirudii tena. Bibi akasema sio urudii, hii ingekuwa heri kama ungeenda sawasawa na masharti. Nikamwambia bibi, mbona mimi jamani kila kitu nimeenda sawasawa.
Yale ulioniagiza nimeenda vizuri bibi. Bibi akasema alafu simpendi mtu mbishi, nitamwacha huyu atakufa. Nikamwambia basi bibi nisaidie. Bibi akasema basi kubali umekosea, sio tunashindana. Mimi nakuelekeza umekosea, wewe unasema hujakosea. Kubali umekosea, la sivyo nitamwacha huyu afe ujue. Bibi basi nisaidie, na bado namuhitaji sana Willy, tunamuhitaji. Mimi na wadogo zangu tunamuhitaji sana Willy katika maisha yetu, bado hajamaliza safari na sisi. Bado bibi, naomba tusaidie amke Willy. Nilikuwa nalia machozi. Willy hajaamka. Bibi akaanza kupambana naye. Bibi anasema yeye hajafa. Lakini sisi tunaona kabisa hapa Willy mbona hamna kitu. Mbona Willy kama vile amezima. Mimi na rafiki yangu tukakaa pembeni. Rafiki yangu anazidi kunituliza. Anazidi kuniambia tulia, tulia, tulia Shani. Haya mambo haijawahi kutokea kwako tu, haya mambo yanatokeaga na tukitoka hapo itabidi ujifunze. Usikilize kwa makini unavyoelekezwa. Kuna kitu utakuwa umekosea. Hii kitu haiwezi kuwa hivi. Kwa sababu mimi pia mbona nimetumia hivi vitu? Mbona haijawahi kunitokea kitu kama nafuata masharti? Kuna kitu Shani utakuwa umekosea. Hapa ilikuwa ni moyo unakimbia. Moyo unaenda mbio. Ninachanganyikiwa. Nipo hapa kwa bibi lakini moyo wangu unachanganyikiwa. Yaani sijui. Bibi anapambana, namsikia bibi anapopambana na nyimba, anaimba nyimbo zake, zile nyimbo kama tulizokuwa tunaziimba wakati tunazunguka. Bibi anaziimba zile nyimbo. Mimi nimetulia. Na rafiki yangu moyo unaenda mbio. Nikasema jamani, na nyimbo zote hizo. Bibi mwenyewe anaonekana anashindwa. Rafiki yangu akaniambia wewe tulia. Bibi anashindwa, wewe ndio unajua. Yeye ndio anajua, tulia. Tutaondoka na Willy leo. Yaani leo lazima tuondoke naye, ataamka. Huyu bibi hawezi kushindwa na kitu. Ataamka Willy, tunaondoka naye. We tulia. Lakini hata sijaweza kutulia. Nikiangalia William, kaka Willy, kilichotokea, mimi moyo wangu unazidi kuumia. Simulizi Extra. Shani anasema kaka Willy huyu, kwa wale ambao kusikiliza mwanzo mkasahau, Willy huyu ni Willy ambaye amehusika 100% tangu mama yake akiwa hai. Kipindi cha uhai wa mama yake, kaka Willy alikuwa ni kijana ambaye alikuwa anakuja anazungumza na mama yake, kijana ambaye alikuwa anamuungisha mama yake mandazi. Na baada ya mama yake kupoteza maisha, basi kaka huyu akaona bado ana sababu ya kuendelea kuwasaidia hawa watoto au mabinti, kuwepo ni Shani na wadogo zake. Na Shani anasema safari ya kukaa karibu na kaka Willy ndipo ilipoanza. Heshima ya kumuita kaka Willy imekuja baada ya huyu kaka kuonyesha kuwa pamoja nasi katika familia yetu na kumuona ni kaka yetu wa hiari, na ametusaidia pakubwa. Alienda kwao Moshi na akarudi hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kutusaidia na kutupa mtaji wa genge na kufungua stationery, na baada ya hapo tukaanza kuishi pamoja kama kaka. Lakini baada ya hapo hisia zilikuja kuamshwa na rafiki yangu baada ya kuniambia huyu kaka yako sio kuzaliwa naye, ni kaka yako wa hiari, basi fanya chochote, fanya kitu, fanya kitu ili uwe naye katika mahusiano. Baada ya kumtega kaka Willy kwa mavazi, kumtega kwa kupaka mafuta mazuri, bado kaka Willy akaonyesha moyo mgumu wa kutonitaka ama kutotaka kuwa naye katika mahusiano. Ndipo nikatumia njia mbadala. Rafiki yangu kanileta kwa huyu bibi, nikatumia hizi imani kwa ajili ya kumteka tu kaka Willy awe na mimi. Na hali iliyotokea ndo kama hii, tupo hapa kwa bibi kwa ajili ya kurejesha hali ya kaka Willy irudi katika hali yake ya kawaida. Hali sio ya kawaida, hali sio nzuri, sio rahisi. Moyo wangu umejawa na majuto, macho yangu yametawaliwa na machozi. Muda unazidi kusogea. Mimi nafikiria wadogo zangu watakaporudi kule nyumbani sijui itakuweje. Lakini rafiki yangu alizidi kunituliza. Akaniambia, Shani, tulia, hata ingie saa ngapi leo tutaondoka na Willy. Bibi anapambana lakini sioni dalili zozote za kaka Willy hata kuamka. Namsikia bibi anaimba nyimbo zake, lakini kaka Willy sioni dalili zozote za kuamka. Haya anatueleza dada anaitwa Shani katika safari ya maisha yake. Nikwambie tupo na Kilight, Kilimanjaro Light, bia pendo kabisa ambao ni wahisani wetu wakubwa katika wasahau mzuri wa simulizi.
Wakati muda unazidi kusogea tukiwa hapa kwa bibi, basi bibi alituita. Akasema William ameamka, lakini hayupo sawa. Nikamwambia bibi sawa, William hayupo sawa, lakini natamani nimuone, natamani anione. Bibi akasema unafikiri hata akikuona atakujua? Hawezi kukujua. Hiyo ndio shida kukosea masharti, lakini ni vizuri nyie muende, alafu mwache hapa niendelee kupambana naye. Moyo wangu ulishtuka, nikamwambia bibi hapana. William kwetu ndo kila kitu. William kwetu ndo kila kitu. Tunapozungumzia Willy, yani Willy jamani ni kaka yetu, ndo kila kitu. Bibi akasema kama ndo kila kitu, kwa leo hata mkienda naye hatakuwa kila kitu. Yani kwa namna ambavyo leo yupo, hawezi kuwa kila kitu tena kwenu kwa leo alivyo. Ndio maana nikasema muacheni, mtakuja kesho na nyie hamwezi kulala hapa. Lazima mniache nifanye kazi yangu. Nikamwambia basi bibi naomba nimuone. Ndipo nikapata nafasi ya kumuona kaka Willy. Ndiyo, kaka Willy ameamka. Ndiyo, ni kweli ameamka. Lakini kaka Willy jamani amekuwa zezeta. Kaka Willy amekuwa mwehu mwehu kabisa. Nikamwambia rafiki yangu namuona, mbona kaka Willy hata anijui tena? Nikamwambia kaka Willy, mimi nani? Mimi nani? Kaka Willy anapiga tu kelele. Nikamwambia rafiki yangu unaona sasa amekuwa kitu gani? Rafiki yangu akaniambia ndio maana bibi akasema muache. Huyu utaweza kwenda naye popote pale akakusaidia. Nikamwambia na maana kaka Willy amekuwa mwenda wazimu. Jamani, kwani kuna nini ambacho kimetokea bibi, si unisaidie tu? Bibi akasema hali hii alionayo nimekwambia nitakusaidia. Kwani ulijua ataamka? Kaamka huyu. Si unamuona? Nikamwambia kaamka ndio bibi, lakini mbona yupo sawa? Mbona hata anijui? Mbona amekuwa kama vile chizi, amekuwa kama vile mwenda wazimu, hata elewi tena. Bibi akasema ndio maana nikasema mnapoteza muda bure, mkikuta mshafika na mshafika huko mnakwenda. Huyu hawezi kuondoka leo, niachieni. Ndipo tukaondoka tukamwacha pale kaka Willy. Lakini wakati naondoka, moyo wangu ulikuwa unaumia sana. Moyo wangu ulikuwa unapata tabu. Tazama, kaka aliyejitoa kwa hali na mali kwa ajili yetu, akatuona sisi ni wadogo zake, akaja kutusaidia, akatupa chakula tukala. Tulikuwa tunakufa na njaa sisi. Leo hii mimi naeka sura yangu wapi? Leo hii mimi nimemfanya huyu kaka kawa chizi, kawa mwende wazimu. Sauti kama hizo zilikuwa zinapata nafasi ndani yangu, hata kuninyima amani kabisa. Nilikuwa sina amani. Mpaka nikamwambia rafiki yangu, sidhani kama nitakuwa sawa. Sidhani kama nitaweza kula usiku wa leo. Kumwacha kule kaka Willy, kule kwa ule bibi. Sikutegemea siku moja itakuwa hivyo. Sikutegemea. Rafiki yangu akaniambia ndio imetokea. Kubali matokeo katika maisha. Yaani kila kitu kinatokea. Kubali, lakini dhamira yako, lengo lako alikuwa hilo. Wewe lengo lako lilikuwa akupende, muwe pamoja kimapenzi. Lakini sasa ndo hivyo. Wala hata usijisononeshe sana, kwa sababu walikuwa lengo lako, haikuwa dhamira yako. Nikamwambia unaongea tu. Vitu alivyofanya huyu kaka kwenye maisha yetu ni vitu vikubwa. Ni vitu vikubwa sana. Rafiki yangu akaniambia, basi ngoja mimi nikalale bwana. Wewe kama ulali endelea kukumbuka. Mkumbuke mwendo wazimu wako, mimi naenda zangu kupumzika. Nikamwambia rafiki yangu, wakunieleza hayo maneno wewe? Wewe leo kuniambia hii sentence. Rafiki yangu akaniambia sasa nikwambieje? Nimekwambia pumzika. Mimi mwenyewe inabidi niende kwangu nikapumzike. Naona unazidi kuniambia tu. Wakati ushaambiwa mtu ataamka, mtu atakuwa mzima. Ulijua ataamka wewe? Si umeona kaamka. Hiyo ya uende wazimu inakusumbua akili. Atarudi kwenye akili zake za kawaida, yule bibi ashindwi na kitu. Basi rafiki yangu akaondoka, nikabaki hapa. Nilipoingia ndani, wadogo zangu wakaniambia, dada, kaka Willy yupo wapi? Mbona mmerudi wenyewe mpaka sasa hivi? Na mbona mnamzungumza kaka Willy? Kaka Willy amepatwa na nini? Nilikuwa nashindwa hata niwaeleze nini wadogo zangu, zaidi ya kuwadanganya tu. Akaniambia, dada, tueleze ukweli, kaka Willy amepatwa na nini? Moyo wangu ulikuwa unatoka, yani ni machozi yananitoka.
Wadogo zangu nikasema, yani wadogo zangu wanaijua thamani ya kaka Willy. Wakisikia au wakija kujua ukweli wowote kuwa ninahusika na namna ambavyo kaka Willy yupo, nitajisikia vibaya zaidi. Nitaweka wapi sura yangu? Watanitazama kama nani? Na nilikuwa natafuta nini? Kwa nini nisingeridhika? Yaani ninajuta, lakini moyo wangu umejawa na machozi. Hali ya Willy imekuwa mbaya, amekuwa mwenda wazimu, ninazidi kuchanganyikiwa. Sasa basi, kila kitu kimesimama. Stationari kule imefungwa, biashara ya genge nayo pia inasuasua. Yaani kila kitu kimesimama kwa sababu ninawaza juu ya hali ya kaka Willy. Nitampeleka wapi? Sina imani kama atakuwa sawa, kwa sababu nilivyomwacha, nilivyomuona kaka Willy amekuwa mwenda wazimu. Hiki kitu kimeniumiza, kinaniumiza sana. Pengine ni kitu ambacho kinanijeruhi sana. Pengine ni kitu ambacho kinanifanya nijisikie vibaya kweli, nikilinganisha na wema aliyotutendea huyu kaka. Jamani, ametutendea wema, lakini haya aliyomtokea ambaye mimi ndo sababu, nasikia moyo wangu kuhukumiwa sana kabisa kabisa. Rafiki yangu, naomba kwa leo nikwamie hapa, muda wangu umekimbia sana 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 sana, time yangu imekimbia sana. Naomba kwa leo nikwamie hapa. Siku ya kesho Jumanne tuje tupate mwendelezo. Ni nini ambacho kinaendelea kwa William na vipi atapona ukichaa na nini na nini? Hebu tusubiri kesho tuje hapa tuendelee na mkasa mzuri wenye mafundisho makubwa, mkasa wa kusisimua na kutupa elimu na darasa kubwa. Lakini kumbuka, haya ni maisha ya ukweli mtupu wa ndugu zetu wanaokutana nayo. Hata wewe pia una nafasi ya kutupa mkasa wako na sisi tukaleta kwa watu waweze kujifunza kupitia wewe